Na nawasihi wa Tanzania, rudini nyumbani, kumenoga.
Harambee, harambee mama, harambee. Harambee.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kama alivyosema MC wetu, kinachofuata ni taarifa ya utekelezaji wa mradi wa maji kupitia chanzo cha maji cha mto Mgombezi. Japo tumekuwa tunasikia taarifa makaburini, tena sisi mwenye mradi wetu tunaitwa wanasiasa wasio na mradi wala wasioujua, wanasema wakwao. Ndio hivyo tunakwenda. Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mradi wa maji wa chanzo cha mto Mgombezi awamu ya kwanza, serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi chini ya jemedari Comrade Dr. John Joseph Pombe Magufuli kupitia Wizara ya Maji, Umwagiliaji, serikali ya Maji na Umwagiliaji, serikali ilitenga kiasi cha pesa za Kitanzania shilingi milioni 800. Na awamu ya pili ya mradi, serikali hiyo hiyo iliyo chini ya Comrade Dr. John Pombe Magufuli ikatenga kiasi cha pesa za Kitanzania shilingi bilioni 4 na milioni 900. Wakandarasi wa mradi, mkandarasi wa kwanza alikuwa anaitwa Building Water and Earthworks Limited na mkandarasi wa pili alikuwa anaitwa Canopin Limited. Mkandarasi wa kwanza kazi zake ilikuwa ni ujenzi wa intake, BBT tank na kulaza mabomba kilomita 2.9. Mkandarasi wa kwanza kazi zake zimefikia asilimia 80 ya utekelezaji wa mradi. Ilikuwa akabidhi mradi mwezi Juni mwaka huu. Kama kawaida, yule ni mkandarasi anatumia vifaa, kuna vifaa vilikuwa vimeagizwa. Sababu ya kutokukabidhi mradi mwezi Juni ikawa ni kuchelewa kwa vifaa. Lakini mkandarasi wa kwanza kwa kazi hizi za intake imekamilika, BBT tank na kulaza mabomba kwa hizo kilomita 2 imebakia asilimia 20. Mkandarasi wa pili amekushafanya kazi kwa asilimia 30. Huyu Canopin, yeye kazi alizozifanya kishaandaa eneo la ujenzi wa tank, lakini ameshachimba ile mitaro kilomita 13 na ameanza kutandika mabomba. Mkandarasi huyu ndiye atakayemaliza kazi zote, kwa maana kwamba atajenga tank nililolisema linajengwa, lakini mkandarasi huyu ndio atakayelaza mabomba na mkandarasi huyu ndio atakayelaza laini za usambazaji wa maji. Mradi lini utakamilika? Tuliambiwa wanasiasa tunawadanganya watu, amekuwa yakihubiriwa kwenye misiba, lakini mimi nawaambia ndio mwenye mradi, mimi ndio nilobeba ilani inayotekelezwa. Na bahati mbaya sana kwa mapesa haya full council haiwezi ikajadili. Yaani bahati mbaya sana kwa mapesa haya ninayoyatamka hapa, baraza la madiwani haliwezi likajadili. Sasa wewe mwenzetu anayezunguka anasema sisi hatuujui mradi, mimi ndio mwenye ilani. Yaani huu mradi unaotekelezwa wenye ilani ni mimi na mwenzangu wa Nyalumbu na mwenzangu wa Lugalo kata tatu. Sisi ndio wenye mradi. Taarifa wa kupewa ni sisi. Na ndio maana mkiniona nina taarifa nimekuwa mara nyingi nikisema sema, nilipokea nilipokuwa tu mwenyekiti, na walionipa ni watendaji wa serikali kwa sababu ni wajibu wao kunipa taarifa. CCM oye! Sasa mradi utakamilika kufikia mwezi wa 5, lakini unaweza ukakamilika hata kabla ya mwezi wa 5 na ukakabidhiwa. CCM oye! Hata kabla unaweza ukakamilika. Baada ya kuisoma hii taarifa sasa niseme kitu kimoja kwa wenzangu wana CCM. Tumekuwa tunawaogopa sana. Tumekuwa tunawapa nafasi sana ya kuusemea huu mradi. Wamekuwa wanarusha Facebook. Mimi napambana nao Facebook. Wanarusha Facebook wanasema mradi wa kwetu. Sasa wangepeleka vijana wao. Leo sisi CCM tumepeleka Vijana kwenye mradi wao. CCM oye! Kwa hiyo ifike sehemu tusiwaogope, tuambie ukweli. Mradi huu ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, comrade, aliahidi akiwa kwenye kampeni na sasa anautekeleza. Lakini mradi huu mama amesema, mama yangu Ana Msola, mama yangu Ana Jeremia Msola amesema ulianza sio leo, sio kwa jamaa yangu, sio kwa jamaa yangu ile. Nadhani mnanielewa. Mradi huu ulianza siku nyingi. Ni sawa na leo kituo cha afya tunashindwa kutembea kituo kifua mbele, tunasema yeye ndio mwenye kituo cha afya, lakini wa DC iliyokaa kujadili kituo cha afya na imani mwenyekiti alikuwa anaitwa Ana Jeremia Msola. Katibu wa DC alikuwa anaitwa Ashraf Chusi Huseni, ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, ndio alokaa kujadili ujenzi wa kituo cha afya. Leo tunashindwa kutembea kifua mbele, tunamwachia mradi. Sawa jamani, tuseme mradi ni wa kwetu. Ndugu zangu wana CCM, hasa vijana, tuna kazi kubwa sana. Tumekuwa woga, niseme ukweli. Na haya nimeona niyaseme kwa sababu sitopata nafasi nyingine ya kuambia haya. Tumekuwa waoga, miradi ya kwetu tunashindwa kuisemea. CCM oye! Tunamwacha anasema, na akisema tunaogopa. Hana lolote. Miaka mitatu hajafanya ziara, hajawatembelea wananchi. Mwenyekiti wa CCM kachaguliwa na miezi miwili, kawatembelea wananchi, kasikiliza kero na watendaji wa serikali wakaitwa wakajibu kero, na yeye ndo anainuka anafanya ziara. Hivi hamuoni nyinyi ni mashujaa? Jamani, nyinyi wana CCM hamuoni ni mashujaa? Kama mmeweza hata kumuinua yeye akafanya ziara na yeye, hamuoni nyinyi ni mashujaa? Kwa hiyo naomba vijana wa CCM ifike sehemu tukikaa vijiweni, tunapokaa popote, tukieneze Chama cha Mapinduzi, tueneze sera za Chama cha Mapinduzi. Kinachotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, haitekelezwi ilani ya chama kingine. Huyo anayesema anatekeleza ilani yake, mumuulize, mumuulize amewahi kutekeleza nini hata kwenye chama chake, kwa sababu hana ofisi kuanzia ngazi ya kijiji mpaka taifa. Ruzuku wanakula na leo wanagombana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Hatunywi sumu, hatujinyongi,